Karibu mtazamaji wa Zone Media, tujuzane yote ambayo yanajiri katika ukanda wa Mashariki ya Kati, ambapo Hamas sasa imeanza kuachia miili ya mateka ambao walikwisha fariki kati ya wale ambao walikuwa wanawashikilia. Mamlaka za Israel zimesema kuwa Hamas imetoa jeneza 4 zenye mabaki ya mateka waliokufa kwa Msalaba Mwekundu siku ya Jumatatu. 2 kati ya jeneza hizo tayari zimetolewa na Msalaba Mwekundu kwa majeshi ya Israel ndani ya Gaza, huku 2 nyingine zikiwa njiani kuelekea pale sehemu ambayo inahitajika kuweza kupelekwa. Miili hiyo sasa inasafirishwa kuelekea ndani ya mipaka ya Israel ikichunguzwa na jeshi la Israel. Hatua ya utambulisho wa mabaki hayo itafanywa kisha, huku sherehe ya kijeshi ikipangwa kufanyika katika ukanda wa Gaza kuenzi kumbukumbu yao kabla ya kusafirishwa Israel. Hamas awali ilitangaza kuwa ingeleta miili minne ikitaja majina ya mateka waliokufa kuwa ni Daniel Peretz, Yossi Sharabi, Guy Illouz na Bipin Joshi. Israel bado haijathibitisha rasmi utambulisho wa mabaki hayo. Katika matukio ya awali, uchunguzi wa DNA ulitumika kuthibitisha utambulisho. Hamas imeanza kuachia miili ya mateka ambao tayari walifariki. Kati ya mateka ambao walikuwa wanawashikilia, ambao 20 wameweza kuachiwa wakiwa hai, lakini sasa hao mateka 28 ambao wamekwisha fariki tayari Hamas imeanza kuachia kidogo kidogo miili ya mateka hao ambao tayari wamekwisha fariki. Sasa basi, baada ya Israel kupitia msemaji wa jeshi Effie Defrin kuzungumza wazi kwamba wanataka miili ya mateka ambao bado wanashikiliwa na Hamas iweze kuachiliwa mara moja, na tangazo lile ambalo limeweza kutoka ndo linawafanya sasa hivi Hamas kuweza kuanza kurelease au kuweza kutoa miili ya mateka ambao wamefariki. Mtazamaji, jiunge nasi wakati wote, utakwenda kufahamu yote yanayojiri katika uga wa kimataifa. Jina langu naitwa Victor Moshi.